Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, viongozi wote, Mheshimiwa, unipe ruhusa kwanza niwatambue wale wamekuja na sisi kutoka Nairobi. Kuna waziri wa maji, Mheshimiwa Waziri wa Maji Eric. Tuko na PS wetu katika Wizara ya Interior, Waziri PS Omolo. Tuko na kijana wetu kutoka hapa Mandera, PS wa Youth, ndugu yetu Ismail. Tuko na PS wa Wizara State Department ya Mifugo, ndugu yetu Jonathan Mweke. Tuko na PS wa Water Julius Korir. Mheshimiwa Rais, kuna watu wengi ambaye ni machairman ya boards and parastatals directors. Ningewaomba wote wasimame. Kuna watu wote, hii watu chungu nzima, Your Excellency, ni watu walipata cheo na ni wengi, utawakuta Garissa, Wajir. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, kwa kimila wewe ndio mgeni wetu sisi. Sisi watu wa Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit na Isiolo na kwa wafugaji wote, sisi tutakuunga mkono kulete mambo ya kuunganisha Wakenya bila kujali kabila, bila kujali dini, bila kujali vyama vya kisiasa na bila kujali mahali watu wametoka. And the only crime you have committed, the only crime President Ruto is being accused for, is that he is uniting the people of Kenya as one indivisible, united people. Tuko na kikundi mbili ya viongozi katika Kenya. Tuko na wale wanataka kugawanya Kenya kwa misingi ya kikabila, misingi ya dini, misingi ya eneo, lakini sisi tumesema kama wafugaji, miaka 50, miaka 60 tulikuwa tunaambiwa ukitaka kupata ID na passport mpaka wewe upitie vetting. Serikali ya hayati Kenyatta, serikali ya Mzee Moi, serikali ya Mheshimiwa Kibaki, serikali ya Mheshimiwa Uhuru hawakufanya yale umefanya. Umesema mtoto Msomali, mtoto Mborana, mtoto Mturkana, mtoto Mkamba, mtoto Mkalenjin, wote wawe sawa wakitaka kipande, birth certificate na passport. Your Excellency, that alone is so important to the people of Northern Kenya. Ya pili, Your Excellency, wewe ndio ulianzisha hii barabara ya Northern Gateway kuanzia Isiolo mpaka Mandera. Wakati ulikuwa makamu wa rais, watu walikuwa na wewe ni mfugaji, wakakuwekea break ikakwama. Tunataka Your Excellency, katika muhula wako hii barabara umeanzisha ifike Mandera. Ya mwisho, Your Excellency, stima. Tumefika mwezi wa Ramadhani na nimekuambia mara mingi na viongozi walikuambia stima ya Wajir na Mandera ni shida kubwa sana, na kwa vile mheshimiwa mbunge na gavana wamesema wamepata 1.3 megawatts. Mheshimiwa, unaona hii jua, Your Excellency, tarehe 1 mwezi wa 3 tunaanza Ramadhani. Ramadhani ndio tuko na shida sana, nataka utusaidie. But Your Excellency, we want to assure you, nyinyi watu wa Mandera, leo tumeanza na Mandera, 2027 sanduku zingine tutashindana, lakini sanduku ya rais ni ya William Ruto. Sanduku ya rais ni ya nani? Wangapi wanasema liwe liwalo, juu chini? Sisi wafugaji tunamshukuru rais kwa kuunganisha Wakenya, makabila zote, dini zote, and the only crime they accuse you of is why are you uniting the people of Kenya? Serikali umegawa, umeleta upinzani, umeleta Wakenya wote. Cabinet ambaye mimi na serve si cabinet ya Kenya Kwanza, ni cabinet ya Kenya nzima. Kabila zote wamekaa kwa hiyo cabinet, dini zote tumekaa. Waislamu tuko watatu, mimi, Mheshimiwa Joho, Mheshimiwa Salim Mvurya.
Asanteni sana. Mimi watu wa Mandera, mnajua nimekuja mara mingi hapa kwa mambo ya dini na mambo nyingine, but Your Excellency, tunakukaribisha na hawa viongozi wa Mandera are part and parcel of the greater pastoral community. Asanteni.